Umekasirika? Hii si kawaida yako kukaa hivi. Kwa nini umekasirika leo?
Nimefanya chenye ulisema nifanye.
Kwani nilisema ufanye nini? Kupeana koti pia ni ile yenye unasema ulikuwa unataka kufanya.
Ulimwambia nimpee, nilishampea.
Kwani umempea nini? Si mimi nilikwambia umpee koti.
Niambia nimpatie nikajipeana, nimeshampatia.
Umepeana laptop yangu? Umejipeana mwenyewe? Hey! Kwani huyu jamaa nilisema akuje apewe koti ama apewe mwili wa bibi yangu? Kwani kumaanisha amefanya ngono na wewe?
Nilishamalizana na yeye. Uliniambia nimpatie na kinywa chako mwenyewe. Nishampea.
Wacha niende nikapigane na huyu jamaa kwa sababu nilimwambia apewe koti na sasa hivi amekuja amelala bibi yangu. Leo atanitambua nini kilichomfanya sungura akakatwa kichwa. Wacha niondoke. Hey, hey. Kwanza wacha niweke machofo kwa mfuko. Huyu jamaa leo atanitambua. Hey.
He, na nimetoka kazi nimechoka, lakini ndio nakumbuka saa hizi nafaa nifue nguo. Ai, huyu msichana paka atakuja kunifulia. Lakini wacha niingie kwa nyumba kwanza. Na nimpigie simu. Na nguo zenyewe nyingi. Ah, lazima tu nimpigie simu aje akanifulie. Siwezi fua mwenyewe hizi. Za wiki 3. Lazima nimpigie aje anifulie. Acha nimpigie simu nione kama naweza kuwa free akanifulie. Ai. Na mbona ashiki simu? Huyu naye hajui kama niko na mkoba wa nguo hapa. Ya nimpigie.
Haki Mungu wangu. Hii sasa ni maisha gani mimi? Hii ni maisha gani tunaishi Kenya? Landlord amenisimamia, watoto wangu wanalia njaa, mimi mwenyewe sabuni hata kufua nguo ni shida. Hata chakula kwa nyumba sina. Haki Mungu wangu, nitafanyaje hii maisha? Baba watoto alinitoroka, sasa ni miaka 3. Ni mimi mwenyewe kujitegemea. Hii usingomada ni ngumu sana. Haki kama wanawake wenzangu wanateseka kama mimi hivi. Haki Mungu tukumbuke. Kwani nilizaliwa duniani kuteseka mimi? Nilizaliwa duniani kuteseka. Haki mtu anipigia simu nikafua nguo. Sasa tena huyu naye ni nani? Mungu wangu asikuwe mle mtu wa kufua nguo haki. Ai, hebu ni receive hii simu nione ni ya nani.
Hello Lynn.
Hello? Naongea na nani mwenzangu? Guy! Si Mungu amenikumbuka mimi Cynthia. Guy! Ati umesema aje? Na unalipisha ngapi kwanza? Oh, nikuja tuelewane. Fanya hivi, toa nguo na kuja sai sai hivi. Nakuja.
Rembo. Sasa nilikuwa nakwambia wewe kuja tu, tutaelewana. Kuja tu sasa hivi. Sawa, nafua basi. Sawa sawa. Unakuja? Sawa. Amesema nitoe. Amesema nitoe nguo. Haki Mungu ananiletea baraka. Amenionyeshea baraka za uzima wa milele. Ati nitoe. Amesema nitoe nguo. Ama nilisikia bana nimpigie tena. Amesema nitoe. Amesema nitoe. Haki ya Mungu leo. Haki ya Mungu natoa sasa. Natoa. Hey. Hey. Mungu. Huyu Mungu. Mungu wa maajabu sana. Ati nitoe. Hey. Ile nilikuwa nimevaa na kusema no sweat, no sweet. Haki ya Mungu leo. Ati no sweat, no sweet. Haki ya Mungu. Hey, ameniambia nitoe. Hadi yule msichana akaniambia, "Wewe toa nguo na kuja." Hey, acha nikamuonyesha vituko hapa basi. Mimi ni yule yule. Sijasahau. Na Mungu naye, haki ya Mungu ananiletea baraka. Alitoa na kuja. Haki sasa ni mgoje. Wake sasa. Ati Ati unakuja? Ati yeye. Hey, alitoa nguo nakuja. Aniambia mimi nitoe. Mimi Simba. Eh, hey, mwana wa marehemu. Wa marehemu Lichendo. Mama Rosemary. Mimi nitoa nakuja. Haki ya Mungu ataona. Atajua hajui.
Hey, Mungu wangu. Hiyo muda wote wa mwezi mmoja nimekaa bila kufulia mtu. Ai, huyu jamaa kanipigia simu. Haki Mungu singie tu kwa mawazo yake nilipe pesa mzuri. Nilipe rent, nisomeshe, nilipie watoto wangu school fees. Nyingine nipigie mwili wangu pole. Ai, Mungu wangu, niko na furaha. Hebu nikimbie niende, asipatie mtu mwingine hiyo kazi. Kai. Acha mimi niende. Hey, kwani manguo ziko nje na huyu jamaa nimemwambia atoe manguo nje? Kwani hizi manguo ziko nje? Kwani ziko wapi? Kwani nitafua nini? Na si nimemwambia atoe nje manguo. Kwani huyu jamaa shida yake ni gani tena? Kwani anataka kuninyima hii kazi kwa leo? Hebu nibishe hii mlango. Huyu jamaa anataka kuninyima kazi ya. Kodi. Kodi.
Ninaye Yesu, ninaye, ninaye Yesu, ninaye. Ninaye kwa maisha yangu, ninaye. Ninaye kwa nyumba yangu. Ah, ama ni huyo? Anza kwa ah, ni nani?
Mfuaji nguo.
O, ni mfuaji nguo?
Ndio.
Mfuaji nguo?
Ndio.
Saa ingia tu, mlango uko wazi. Fungua. Fungua tu upite, mlango uko wazi.
Sawa.
Mbona unashtuka?
Kai, so uliniambia nikuje nikufulia nguo.
Si mimi nimekupigia simu ukaniambia nivue nguo unakuja.
Toa nguo nje nipate nje nifue.
Wewe umeniambia nitoe nguo. Umeniambia toa nguo nakuja. Hujaniambia nitoe nguo nje. Sasa wewe itabidi tutengeneze tu hiyo maneno, juu tuko na wewe wawili tu hapa. Tuongelee tu hiyo maneno wawili. Kwa sababu tuko tu hapa na wewe chumbani. Tuongelee tu hayo maneno basi tutengeneze. Kwani kuna shida gani tena? Eh? Kuja tu tafadhali, karibu.
He? Ama kweli kuacha mzee, ni kuacha na mzee kukuacha ni kazi. Yaani mzee aliniacha nikajitafutia kazi ya mikono yangu mimi mwenyewe kufulia watu manguo, kumbana na mashida kama haya. Sasa mimi watoto wangu wako njaa. Mzee ndio mwenye aliniambia nifue nguo na yeye pia ndio anataka nilale na yeye. Mimi siwezi lala na mwanaume. Kama ndio mashida, wacha ikae, wacha watoto wangu wakae njaa.
Na hata mimi ni mwanaume. Hata mimi ni mzee. Tunaongea tu, kama alikutoroka basi tuongee na sisi hapa wawili.
Kama kulala na wewe mimi siwezi. Kama ni hivyo, wacha mimi niendelee na mashida zangu. Hey, yaani huyu mwanaume amenichukua aje? Sasa kama mimi Cynthia vile mimi najijua. Hmm? Siwezi lala na mwanaume, wacha nikae na mashida zangu. Siwezi enda shortcut kwa maisha yangu mimi. Hey, hii Kenya watajua wajui na nitabaki kuwa mimi na nitajitafutia na watoto wangu watasoma na watakula. Wacha akae na pesa zake huko.